Aidha, nitoe shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza kwa msukumo na kwa watendaji wa halmashauri kuhusu uwajibikaji na kuhakikisha kuwa hoja na mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinatekelezwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatoa hati za ukaguzi, audit opinion, za aina nne kama zinavyoonyeshwa, kama ninavyozisoma hapa. Tunatoa kwa Kiingereza tunaita unqualified opinion, ambayo tunasema hati inayoridhisha. Tuna qualified opinion, hati isiyoridhisha. Pia tuna adverse opinion, tunasema ni hati mbaya, pamoja na disclaimer opinion ambayo hati hii tunaitoa pale tunaposhindwa kufanya ukaguzi kikamilifu. Kwa hesabu za mwaka wa fedha 2020/2021, Halmashauri ya Wilaya ya Kwimba ilipata hati inayoridhisha, unqualified opinion.
Wengine labda tupate wajumbe wawili nao wazungumze, alafu tukubaliane kwamba warudishe, tunawapa miezi kadhaa. Na vile vile kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango, iwe ni ajenda ya kudumu kupitia hizi hoja, iwe ni ajenda ya kudumu hoja. Kama hapa tumekubaliana hapa, kikao kitakuja, tuambie nini kinachoendelea, tuambie nini ndio kazi kamati ya fedha, hela irudi, sio kupewa maneno mepesi tu, hela irudi. Vile vile kila jambo na kila kosa lina adhabu kwa mujibu wa sheria. Mtu amechukua fedha, amefanya matumizi, ninyi hamna ushahidi, si atupe hela yetu, mnachukua hela yenu. Kwa hiyo taratibu za adhabu hapa kumelegea. Imeonekana mtu anaweza kaiba hela alafu ka relax, alafu kaiba alafu ka relax. Hapana. Nikupongeze katibu tawala kwa hatua ulizozichukua kwa tume, kwa watu ambao tayari wameanza kuchukuliwa adhabu ndani ya halmashauri hii. Kitengo cha manunuzi kimetuangusha katika halmashauri hii ya Kwimba. Niombe mkaguzi wa ndani wa halmashauri, utaratibu wa manunuzi uwe shirikishi zaidi. Kwa haya yaliyotokea, tukapata hasara kwenye maeneo yote ya fedha zikachukuliwa, pamoja na adhabu na taratibu za kiuchunguzi zinazoendelea, ni si sasa tuangalie mifumo na kuithibiti, tusifikie tena huko. Tunaweza. Waheshimiwa madiwani washirikishwe kwenye mambo yote, wapate uelewa basi. Hata kama kwenye hizo kamati zenu nyingine nyingine hawapo, basi tuwaambie jamani, tunakwenda kununua maji, chupa hii shilingi 10, watanyosha mkono, watakwambia na michakato yenu ambayo mnaendelea nayo, sisi tunajua chupa hiyo ni shilingi 7. Tunaelewana? Lazima kuwe na uwezo, lazima kuwe na uwezo na uelewa wa pamoja, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio unaongoza baraza hili lote ambalo lina waheshimiwa madiwani pamoja na watumishi pia wa halmashauri. Wewe ndio mwenyekiti. Ukiona jambo ulielewe, una haki ya kueleweshwa, na mkurugenzi una haki ya kujua mwenyekiti anaelewa yale mnayoyabeba kwa pamoja. Kama hajaelewa, tulia, usifanye maamuzi, tulieni, kaeni pamoja, muelewe tunakwenda wapi. Lazima mwende pamoja ili tupate matokeo. Unakuwa na uelewa mmoja kwenye kufanya maamuzi, pamoja na taratibu na sheria zote zinazosimamia, lakini kama viongozi lazima tujue tunakwenda kwenye mwelekeo upi ambao utatusaidia halmashauri yetu kuwa salama. Kwa wale wote ambao wamechukua fedha bila utaratibu, wote bila utaratibu Ametuletea hasara, taratibu za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Wote wote watumishi ambao wana madeni ya muda mrefu, wamechukua mishahara sehemu nyingine wameshamaliza, lakini hapa bado check namba ipo, kuwatafuta kunawezekana, lakini jitihada za ofisi ya utumishi haziridhishi kabisa hela ya umma kurudi. Hakuna kitabu chenye kumbukumbu cha heshima ya wezi wa mali ya umma na wanaofanana na hao, hicho kitabu hakuna. Sana sana utaongezewa matatizo na maradhi, utavuruga hata nyumba yako na familia yako. Ni wasihi sana mumche Mwenyezi Mungu.
Amina.
Sote sote tumche Mwenyezi Mungu, na kwa kitabu kitakatifu si mbaya nikawaambia, mcheni Mwenyezi Mungu na mumwabudu yeye peke yake. Tunaelewana kabisa? Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu peke yake tumwabudu na yeye peke yake tupate msaada wake. Hiyo msisahau. Nimewapa aya hiyo.